Achilia mbali huyo Kevin Yonda, tunaona pia anamchukua Bernard Morrison. Hao wote ni watu ambao wana experience, lakini inapokuja swala la lini wameutumikia mpira ni kitambo kidogo.
Hiyo ni changamoto.
Ni kitambo kidogo. Ni kwamba ndio watu ambao wanawamudu au ni aina ya watu ambao wanahitaji Magunga? Hebu tusaidie kwenye hilo pia kwa mtazamo wako.
Yeah, unajua dirisha dogo mara nyingi ni ngumu kupata wachezaji bora ambao wanatumika kwenye vilabu vyao, hususan kama unakuwa hauna misuli ya kifedha ukikompea na baadhi ya aina ya wachezaji ambao wanahitaji kutokea kwenye hizo timu tofauti tofauti. Kwa hiyo wameenda kwa baadhi ya wachezaji ambao wanapatikana kirahisi, lakini pia wanaangalia mchango gani ambao watakuja kuuleta kwenye timu. Wakati mwingine unajua timu ikiwa inapitia vipindi vigumu kama hivi, unahitaji wachezaji ambao pia wanaweza kaja kuiboresha dressing room yako, kuleta uzoefu, kujua namna gani ambavyo wanaweza wakazishinda nyakati ngumu wakijumuika na vijana wakina Mwaipopo. Kwa hiyo changamoto kubwa ya Ken Gold nimekuwa nikisema mara kwa mara, issue ni kukosa wachezaji wenye ubora, kukosa wachezaji wenye uzoefu. Wameanza kuwaleta wachezaji na still bado wanahitaji kuboresha maeneo tofauti tofauti. Bado kwenye eneo la ushambuliaji wakina Daudi wanahitaji msaada, kwenye eneo la midfield wakina Masudi Kabaye wanahitaji msaada, kwenye eneo la ulinzi ndo wakina Yonda wameongezeka, hata ma fullback pia. Na walisema wataongeza wachezaji takriban 10 kama Juma sikosei. Ni 10, 11, na walisema wataacha wachezaji 11.
Yaani dirisha dogo anasajili wachezaji 10.
11.
10.
Hapo ni kikosi kizima.
Inaonekana bosi alichelewa kutoa pesa. Kwa hiyo
So walisajili, lakini dirisha kubwa walisajili.
walisajili wachezaji ambao kiukweli ilikuwa ni ngumu kuwasaidia.
Sababu pia ukiangalia na wachezaji ambao waliwachukua ni wachezaji ambao pia walikuwa sio wa kucheza kwenye timu nyingine.
Wakina Msuva.
Yaani ni kama utaratibu wao kuchukua wachezaji ambao hawachezi.
Yes, kwa hiyo kitu kikubwa wanachohitaji sasa hivi, licha kwamba wamesajili wachezaji, hofu yangu kubwa ni chemistry, kwa maana ya muunganiko wa wachezaji ambao wanawasajili. Namna gani wata click na kuanza kufanya kazi. Mnaweza mkasajili wachezaji wengi wazuri, lakini pia wakahitaji muda kujua namna gani wanaweza kutengeneza coordination kwa pamoja na kuanza kuisaidia timu. Kwa kipindi ambacho inahitaji muda ni kipindi ambacho michezo iliyosalia Ken Gold hawataki kupoteza kabisa hiyo michezo kwa mfululizo. At least wachukue baadhi ya alama ambazo zitawafanya hata kucheza hatua ya playoff, kwa sababu alama walizonazo kwa sasa ni alama ambazo zinawaweka matatani. Na hata Mkai kuna kipindi tulikuwa naye hapa akasema inawezekana Ken Gold akawa ameshuka moja kwa moja, kwamba ameshatoa kwenye msimamo kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo Ken Gold wanapaswa kujiangalia kiukweli kwa issue ambazo zinaendelea championship, kushuka na kurejea kwenye Premier League unahitaji kufanya kazi ya ziada, na somo zuri linaweza likawa kwa baadhi ya timu kutokea pale pale Mbeya. Wakati mwingine watu huwa hawataki tu kujifunza, lakini unaweza ukajifunza.
Yeah.
Kujifunza si ujinga, kwa sababu alipanda Mbeya kwanza akashuka, Mbeya City alipanda akakaa muda mrefu akashuka, EF wakati ule alipanda akashuka akarejea tena. Kwa unaweza ukachukua ukafanyia case study pale pale, kwa sababu hutumii gharama kubwa. Wakina Kimbe wako pale, ukawauliza bwana, ilikuwaje, changamoto zipi mlizipitia? Wakati mwingine Juma, unajua utakiwa kujifunza tu kwa watu waliofaulu peke yao.
Kabisa.
Unaweza ukajifunza hata kwa mtu aliyofeli, ukashare naye experience ilikuwaje mpaka akafeli. Kwa hiyo tahadhari ambazo atakupa zinaweza kukusaidia wewe na kukuboresha kuelekea kwenye njia yako ya mafanikio. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri, kwa sababu hakuna mtu anatamani kuona timu yoyote inafanya vibaya.
Hans, uko ukipita pita huko tetesi zikoje sasa hivi? Maana dirisha bado lipo na nimeona pia siji Kipre Junior anaweza kurudi nchini pia. Vipi huko kuna tetesi yote mpya ambayo umeipata?
Vyanzo vyangu pia muda huu vinaniambia Ken Gold pia wamemwongeza kijana anaitwa Mateus Yohan kutoka Zanzibar.
Ndio. Kutoka wapi? Kutoka Zanzibar.
Yaani muda huu na
Okay. Muda huu Ken Gold wanasajili.
naambiwa dili imekuwa completed.
Wameshakwambia watu kuanzia 10, 11, manake ni kwamba lazima wachangamke.
Ken Gold na Pamba.
Na zote zipo dhoofu yale.
Pamba na wenyewe wanasajili, Fountain na wenyewe pia.
Sasa Pamba na wao pia ni wanachukua watu ambao pia hawapati namba kwenye baadhi ya kwenye timu ambazo wametoka. Ni wachezaji wazuri ambao pengine muda wao umeisha wengine, lakini wengine bado wapo kwenye muda wa kucheza, lakini walikuwa hawapati hiyo namba ya kucheza.
Yes, inaweza kuwa ni changamoto, lakini wakati mwingine lazima uangalie aina ya mchezaji unayemleta na aina ya wachezaji uliokuwa nao kwenye timu. Inawezekana Ukawa na Hans anacheza timu A, lakini ukimleta kwenye timu B, wachezaji waliopo kwenye timu B uwezo ukiwakompea na Hans, Hans ni bora kuliko wachezaji waliokuwa nao. Kwa wakati mwingine haina budi, inabidi tu mchukue. Issue kubwa inakuwa kwenye match fitness. Hapo ndo changamoto inapotokea.
Juma, tunazungumza hizi sikukuu.
Ndio.
Nadhani Jonathan Ikangalombo dili lake na Yanga linakaribia sana sana kukamilika.
Ikangalombo anakuja Jangwani.
Yani liko karibu sana, ya, liko karibu sana kukamilika dili lake. Nadhani ni kilichobaki ni makubaliano kati ya AS Vita na Yanga.
Yanga wanaenda sana Kongo eh?
Na tayari wamepush personal terms tayari zimekubalika kwa maana ya Yanga na Ikangalombo, kila kitu ni done kwa maana ya mshahara, sign on fee. Sio kwa hiyo Yanga wanachotakiwa ni kwenda kulipa signing fee. Unajua kuna tofauti kati ya sign on fee na signing fee.
Hebu tupo tofauti kidogo ambao hawajui.
Utofauti wa signing fee na sign on fee. Sign on fee ni pesa ambayo anapewa mchezaji. Yaani kwamba bwana, sisi tunakusajili, tutakupa mkataba wa miaka 3.
Okay. Ndio.
Mkataba wa miaka 3 tutakupa labda milioni 200.
Mfano kwa Kilian ilivyotokea.
Hiyo ni sign on fee.
Okay.
Kwa hiyo kwenye makubaliano ya Lawi na Simba kwenye sign on fee kulikuwa kuna makubaliano mpaka ya iPhone 15.
Alirudisha ambao walisema. Sasa alirudisha.
Mimi sijui kama alirudisha, lakini alipewa.
Watu walidai simu.
Kurudisha sijui. Umeona, hiyo ni sign on fee. And then signing fee ni pesa ambayo Yanga wataitoa kwenda AS Vita.
Makubaliano baina ya club na club.
Okay.
Sasa kwa bahati mbaya Bwana Juma hujui Kifaransa, nilitaka tumtwangie rais wa AS Vita hapa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.